Majira linaandika Chadema yafunika Mwanza, Mbowe asema mgombea wa Ukawa kutangazwa karibuni, Lembeli Bulaya watambulishwa waombewa msamaha, Lissu amshukia Magufuli asema kabila lake CCM. Magufuli atua Kahama na kuahidi neema akitinga Ikulu, linaandika Majira. Da washuhudia vituko vya BVR, mashine zinasinzia na kuzinduka, zacheleweshwa kufikishwa vituoni. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake mbele. Habari Leo lenyewe linaandika da wafurika vituo vya BVR, mashine za sumbua, uandikishaji wachelewa, wengi wavuta subira, wabaki vituoni kutwa, wengine wachangishana fedha za umeme. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. 23 kizimbani kwa tuhuma za ugaidi, linaandika Habari Leo. Nitatekeleza ilani, asema Magufuli. Hilo ni gazeti la Habari Leo. The Guardian kwa upande wake linaandika hasira, hali ya kukata tamaa ya tanda wakati wa uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura. Taasisi 23 za kidini hatarini kufutiwa usajili, linaandika The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Daily News kwa upande wake lenye linaandika zoezi la uandikishaji daftari la kudumu la wapiga kura laanza vizuri jijini Dar es Salaam licha ya changamoto kidogo za kiufundi. 23 wakabiliwa na mashtaka ya ugaidi jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Yanga yapata matumaini ya katika mashindano ya CECAFA ni baada ya kuifunga Telecom ya Djibouti. Gazeti la The Guardian kwa upande wake katika kurasa za michezo ni kocha wa timu ya Azam FC Stuart Hall aipongeza kikosi chake baada ya kazi ngumu. Habari Leo kwa upande wake linasema Yanga yashinda, Msuva Tambwe wakosa penalti, na Majira linaandika mapokezi Zanzibar ya washangaza wachezaji wa Simba. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti yaliyotufikia studio leo. Masome.